Ongelea mada moja ya corruption. Corruption katika nchi yetu ya Kenya imekita mizizi. Kwa sababu gani? Tumeona last week Honorable Raila Amolo Odinga na Honorable Mr. William Samoei Ruto, Chief Commander katika nchi yetu ya Kenya, wamekuwa China kwenda kuchukua pesa kule China. Punde si punde walienda kuchukua 40 billion. Punde si punde
Punda si punde.
governor Wavinya Ndeti mama hapa Machakos ameshikwa na 60 million, 600 million anaenda kuweka UK.
600 million.
Hiyo ni pesa ambayo ni wananchi, ameibia wananchi, anaenda kuweka nje. Tumeshajua hii Kenya wale mabwenyenye magavana kumbe wanaweka pesa nje, kikiumana Kenya wanakimbia wanaenda. Mr. Speaker, ni uchungu sana, it is so sad mtu kuchukua pesa kwenda kuweka nje kufaidisha watu wa nje, na sisi hapa Kenya vijana hawana kazi, wako jobless, wamama wako jobless, wengine wajaolewa, wengine hawajaoa, na Ruto anaenda kukopa 40 billion na mtu kama governor amechukua 600 million anaenda kuweka UK.
Ai!
600 million, 600, ile pesa inaweza lisha hii bunge yote miaka 5. Mtu mmoja ako nayo 600 million, mtu mmoja ndiye amebeba hiyo pesa ameenda nayo, na si ati ya kwamba hiyo pesa iko kwa M-Pesa, amebeba cash. Sijui huyu mama alipita airport gani? Huyu mama Mkamba Wavinya Ndeti alipita airport gani na hiyo pesa? Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya, sisi kama vijana lazima tukae chini tuelimishane ya kwamba corruption itaisha namna gani. Tutakaa na madeni za zile watu wengine wanaweka pesa kwa deni, wanaenda kuchukua pesa nje ya mkopo.
Hapo mheshimiwa Tinga. Wewe.
Mr. Speaker, narudia kusema Ruto alisema mzuri, anaenda kupigana na corruption. Yeye akasema hatakopa tena, anataka pesa yetu ifanye kazi. I think kwa hii serikali ya William Samoei Ruto ndio watu wamekuwa wezi number one kwa serikali zote. Watu wameiba pesa mingi. Ukiangalia mtu kama governor akiwa na 600,000 na CS wa Ruto 600 million na CS mwenye ameandikwa na Ruto ako na ngapi? Mr. Speaker, lazima Ruto akalije chini magavana awaambie. Okay, thank you, welcome.
Asante sana Mr. Speaker. Nataka utujibu Oscar Sudi ako kwa serikali gani?
Oscar Sudi tena inaingiana akili bwana.
Mr. Speaker, Mr.
Watu wanaongea Oscar Sudi inaingiana wapi na Wavinya Ndeti?
Speaker, mimi wacha nimjibu.
Hao watu wafupi wanayo akili hao.
Mr. Speaker, mimi napenda Kalonzo kwa ako na akili mzuri, si Wakamba wote wako na akili.
Wachana wachana.
Ona Mkamba ile vitu anauliza ati Oscar Sudi ako wapi? Sisi hatuongei mambo ya Oscar Sudi, tunaongea mambo ya Wavinya Ndeti mwizi ambaye ameibia pesa yenu, ni ya kwenu, amefinya pesa ako nayo UK na una kazi uko hapa na unakuja kuniuliza Oscar Sudi.
Bana enda kwa point, wachana huyo.
You are stupid. Mr. Speaker, mada ya mwisho ilikuwa gani?
Hapo iko sawa.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi na nitaongea nikiwa neutral na nitaongea kama mchanganuzi wa siasa kidogo tu. Mr. Speaker, ukiangalia miaka ya Orengo inafaa kuwa anachunga kondoo nyumbani. Orengo miaka yake imeisha. I think Orengo na Raila, Raila anashindia Orengo miaka 2. 2 years.
Watu wa Siaya wameinua mkono.
So, Mr. Speaker, wacha nimalize point yangu.
Swali kwa member Mr. Speaker.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, Orengo ni mwana ODM, Gladys Wanga ni mwana ODM, but tunaangalia in future nani anatuweka mbele. Orengo amekuwa kwa government miaka yote, Ni nini Orengo amefanya kule Siaya?
Mr. Speaker.
Watu wa Siaya ndio hao sasa wanataka kuenda.
Come and ask me question.
Asante sana, asante sana, asante sana Mr. Speaker. Wacha niweke member sawa. Kitu ya kwanza, sikia, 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 sikia tu nikwambie.
Unaniweka sawa ama nijibu unaniuliza swali?
Kitu ya kwanza, Orengo ni mkubwa ya Raila. Kitu ya kwanza hiyo ni mimi nakwambia, tunakwambia kitu tunajua.
Hapana, haiwezekani. Haiwezi, suguguli. Suguguli.
Wewe tunakwambia kitu tunajua.
Wacha nikubali.
Tunakwambia kitu tunajua.
But sio hivyo. Wale watu wakapa na masimu wa Google haraka.
Tunakwambia tusikie, tusikie tu tukwambie.
Kitambo amalize.
So Mr. Speaker. Mada ya nani Orengo na Wanga. Inafaa utuache sisi tunawajua. Tunajua Orengo ni mtu wetu wa nyumbani. Tunajua Gladys Wanga pia ni mama yetu ya nyumbani. So ningependa kuambia member, ongea mambo ya Oparanya tumekuachia.
Mr. Speaker, hata mimi niko kwa ODM. Lazima tuongee mambo ya ODM. Hakuna venye tunapiga siasa ya watu wengine ati ya watu wa Nyanza hatuwezi piga. Tutaongea. Tutaongea na tutaelimishana ukweli. Mimi narudia Mr. Speaker, wale wako na masimu wa Google, miaka ya Orengo na miaka ya Gladys Wanga na miaka ya Raila Odinga. Narudia kusema Raila Odinga ako mbele ya Orengo na miaka ngapi?
Hujui kitu tunasema.
2.
Hujui kitu tunasema.
Google.
Hujui kitu tunasema.
Wapi? Siku gani? Siku gani? Tukaangalie.
Orengo ni oya, oya.
Bwana, tusibishane.
Anapigana kitu yenye hajui.
Tusibishane.
Speaker. Speaker time.
Watu wakapa na masimu wangekuwa wamegoogle.
Wote ni wazee.
Mimi nakwambia ukweli.
Orengo, wewe Orengo ni mkubwa, hujui tunaongea wewe.
Hiyo kitu tulibishana tukagoogle.
Wewe unaongea nini?
Tugoogle.
Speaker time.
Tugoogle. Mr. Speaker, nikimalizia, mimi nataka niseme hivi.
Orengo ni mkubwa, wewe sana tuambia nini? Ongea mambo ya Oparanya.
Wote ni wazee.
Nataka niseme hivi. Orengo akuwe mkubwa, akuwe mdogo, mimi nasema namna hii. Siasa ambayo inakuja ni siasa ya vijana, Mr. Speaker. Na lazima vijana msimame na vijana wenzenu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa wazee tumewapatia mandate within karibu miaka 50, Kenya haijabadilika. Tunataka vijana waingie kwa uongozi, wanyoroshe nchi. Tulikuwa tunafikiria Ruto ni kijana atasaidia, lakini Ruto ndiye ameongoza na mambo ya corruption.
Yes, Orera.
Thank you, Mr. Speaker.